Namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa, lakini pia namshukuru Mungu kwa wewe kupata nafasi ya kuhudhuria kwenye nyumba ya Bwana. Ni neema ya Bwana ya pekee kutupa nafasi kuhudhuria kwenye nyumba ya Bwana. Ni neema, ni neema. Ukiangalia idadi ya watu ambao ungetamani wawe pamoja na wewe siku ya leo ni wengi sana, lakini sio wote wamepata nafasi. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada, mkaribishe tena, hajasikia. Haleluya. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 5 2023. Ni sehemu ya 4 ya somo la nasema, ina kichwa kinasema jifunze utendakazi wa Mungu kwenye maombi. Utendakazi wa Mungu kwenye maombi. Bado tunatembea na somo letu la maombi. Bado tunatembea na somo letu la maombi. Sehemu ya 4. Jifunze utendakazi wa Mungu kwenye maombi. Kwenye maombi. Na katika kitabu ninachotaka kuanza nacho siku ya leo ni kile kitabu ambacho kulikuwa na msisitizo mkubwa sana kwenye kile kitabu cha Mwanzo ambao ningetamani tuweze kukirudia tena. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 na wa 17. Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 16 na wa 17. Kuna mambo ya muhimu pale ambayo nimetamani ndani yangu, msisitizo umekuwa mkubwa sana. Nimerudi tena kule kule. Ni mistari tuliyopitia, lakini Jumatatu natamani tena tupitie. Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia, akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kuna mambo mengine ambayo nataka tuongezee kwenye mstari huo, hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 na wa 17. Anapomwagiza mtu, kama unafahamu kwenye uumbaji, katika ulimwengu wa roho Mungu aliumba mke na mume. Tuko pamoja eh? Mtu mke na mtu mume. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28. Lakini katika ulimwengu wa mwili aliumbwa mwanaume kwanza. Tuko pamoja eh? Alipewa mwili mwanaume kwanza. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akamwagiza mtu, hajasema watu, amesema mtu. Manake huyu mmoja. Hii lazima likusaidia kidogo hili. Anamwagiza mtu, sio watu, mtu aliyepewa dhamana mmoja, Adam. Anasema matunda ya miti yote mnaweza kula, lakini mti mmoja msile. Biblia inasema hivi, ukisoma kule nyuma inasema hivi, majani ya kondeni na kila ya miti itakuwa chakula chenu. Lakini Biblia pia inaniambia msile matunda aina fulani. Lakini Mungu anasema msile matunda. Kwa nini Mungu ameenda moja kwa moja kwenye matokeo na sio kwenye mti? Na anasema msiaguse yale matunda wala sio mti. Haleluya. Anaenda kwenye matokeo. Anasema usile, usile matunda, usile. Hajasema usile majani yake. Swali langu nililotaka kuona, nimetaka kuanza kwenye mstari, sema usile matunda yake. Usile matunda yake. Na inawezekana kwa mfumo huu hata sisi tunakula matunda yale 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 tunakula. Haleluya. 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 Anasema usile yale matunda. Usile yale matunda. Lakini pale chini anaeleza, anasema haya matunda yamebeba vitu vitatu vikubwa.
Anasema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Mambo matatu hapa nimetaja kwanza, mambo mawili kwanza. Mti unaozalisha matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile. Mti ambao tunda lake ndani yake lina ujuzi wa mema na mabaya usile. Na wakati nasema kwenye mstari nikakwambia, inaposema matunda mema, neno mema linamaanisha matokeo au baraka au vitu vinavyoonekana kwa jinsi ya mwili vya kwenye nchi. Tunaelewana? Nikakutajia mstari huu na lazima nikurudishie tena, kwa sababu kwenye somo hili la maombi na haya mambo ni muhimu sana kuyazingatia. Usije uko mbele ukamwambia Mungu, mbona mimi sikukuelewa. Kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza ule mstari wa 18 na wa 20. Leo nitasoma huo mstari. Biblia inasema, asema haya njoni tusemezana, asema Bwana, asema Bwana, dhambi zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Mema ya nchi. Sasa usichanganye hili neno mema ya nchi na lile neno lililo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari ule wa 17, ule wa 20, ule wa 27. Ngoja niangalie hapa anaposema wa 27, yes. Tuone. Okay. Ule mstari wa 28, mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Usichanganye na mema. Mungu akisema amekubariki, wakati mwingine ni muhimu kumuuliza. Anaweza akasema amekubariki, amekwambia utapata mema, na akakwambia amekubariki, amekupa nguvu ya uwezesho wa kupata vitu vya rohoni pia na vya mwilini. Haleluya. Haleluya. Akisema nimekubariki, nimekubariki. Wapi? Kwenye amekubariki kwenye mkate. Maana mema yanafananishwa na mkate, maana yake chakula cha mwilini. Haleluya. Ndani ya lile tunda kulibeba ujuzi wa mwilini wa mambo mema ya kimwili na mabaya. Na maana akasema hakika utakufa. Ukila hakika utakufa. Hakika utakufa. Hakika utakufa. Hakika utakufa. Hakika. Tunda lililotokana na ujuzi wa mambo mema ya duniani na mabaya imebeba mauti ndani yake. Ndio maana nikasema inawezekana hata leo unakula. Inawezekana. Kuna vitu vinabuniwa, eh? Vinaweza kubuniwa vya kidunia vikabuniwa kweli kweli, na wewe ukakipokea bila kujua hiki kitu kimetoka wapi. Shangaa ghafla matokeo yake ni tofauti na matamanio yako. Haleluya. Haleluya. Ujuzi wa mema na mabaya. Na kwenye somo langu leo nitakaa kwenye kipengele cha ufalme wa Mungu. Sasa kwenye ufalme wa Mungu nitakaa, lakini hapa nataka nikuonyeshe kamsisitizo kidogo kanaweza kukusaidia kidogo unapoendelea kutembea kwenye hili somo. Kukusaidia kidogo, kukusaidia kidogo, kukusaidia kidogo. Sasa anaposema mema, mema inawezekana ni jambo lililotengenezwa na matamanio ya watu, jambo lililotengenezwa na matamanio ya watu. Yako mambo ambayo yametengenezwa na matamanio ya watu, ambayo hayo mambo ndani yake hayajatengenezwa kwa ajili ya uzima wa watu, yametengenezwa ili kuwaburudisha watu. Hayo mambo ndani yake yamebeba mauti. Kile hilo tunda lazima, hayo matokeo hilo jambo lazima iwe mauti. Sawa eh? Si niligusia kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 4. Mwatamani na kuona wivu, mwatamani na kuona wivu, eh?
Wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Tamaa na maombi ni vitu viwili tofauti. Ukiomba kwa tamaa umeua maombi, hayapo maombi. Niligusia kule nyuma, siwezi kurudi tena kule nyuma. Ya Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi nisoma hadi wa 4. Matamani na kuona wivu, kitu kinachotokana na tamaa mara nyingi ndani yake kimebuniwa kwa ajili ya namna fulani, huwa hakizai matunda mazuri. Mwingine hajanielewa. Hivi mwajiuliza, kuna mavazi yanatengenezwa yamebuniwa vizuri ili watu waweze kuwaka tamaa, eh? Sio ndivyo, eh? Unapovaa lile vazi kwa sababu liko special kwa ajili ya tamaa, kwa hiyo linapokuwepo mahali popote tamaa inakuwepo. Sio ndivyo wapendwa? Haliwezi kumwacha mtu salama, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke. Naposema matunda, kuna watu wanaweza wakakaa wakabuni kitu, sio mavazi tu, yako mengi tu, yako mengi tu, yako mengi tu. Unapoenda kukichukua hicho kitu, lazima ujiulize lengo la hiki kitu kukitengeneza ni nini? Nielewa? Narudi kwenye msisitizo mstari huu, kwa naendelea na somo la maombi, litakusaidia sana utendakazi wa Mungu ndani. Na kuna vitu ambavyo Mungu anaweza shirikiana na mtu, kwa sababu Mungu anaangalia mwisho kabla ya mwanzo. Sio ndio? Mwisho kabla. Na ndio maana unaweza kaanza kuanza na jambo, Mungu akaanza kupigana nalo hata kabla wewe hujaanza kunufaika. Unajiuliza, Mungu kwani anapigana na mimi kwenye jambo hili? Mungu anaangalia mwisho, anakuhurumia mwisho, anaona matatizo ya mwisho kabla ya mwanzo. Unakataa, Mungu anakukataza mwanzo. Unaona kabisa huyu Mungu, sijaanza kabisa hii biashara, Mungu ameanza kunizuia. Sijaanza msafara huu, sijaanza kufanya hili, Mungu ameanza kunizuia. Mungu anaangalia mwisho. Na ndio maana anasema matunda ya mti huu uliojaa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Na nikwambia wazi kabisa kwamba hapa ndipo maombi yalipoanzia, tulipopewa nafasi baada ya kupoteza nafasi ya uzima na kubeba mauti. Mauti. Nilikwambia hili jambo. Hapa ndipo tulipo yalipoanzia maombi. Twende na mimi taratibu sana kwenye somo hili. Kwenye somo hili. Maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu duniani. Kule mwisho lazima uandike kabisa. Duniani. Mbinguni uko tayari, ila duniani bado. Kwa kuna sehemu umejengwa, kuna sehemu bado. Kuna sehemu najengwa, kuna sehemu bado. Duniani maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu duniani. Na ndio maana huwezi kutenganisha Mungu na ufalme. Huwezi kutenganisha Mungu na ufalme. Na watu wengi wanaposoma baadhi ya mistari inawezekana na wachanganya kidogo. Mungu anatuambia sisi ametuita kuwa ufalme. Si ndio hivyo? Kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Kuwa sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyoniambia. Mungu hajatuita sisi tu tuishi kwenye dunia hii. Anapokuja mara ya pili, alipokuja ukipata neema ya wokovu, anatuambia sisi tuko sehemu ya ufalme. Angalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Wewe unaweza kuanzia mstari wa 5 na wa 6, sio mbaya. Anasema tena zitoka Ngoja nisome mtu wa sita peke yake. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Ufunuo sura ya kwanza, mimi nimesoma mstari wa 6. Ukianzia mstari wa 5 unasema hivi: tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ndani ya damu yake ametupa nafasi ya kuwa ufalme. Kwa Mungu anapotutazama, hatutazami kama watendakazi wa Bwana, anatutazama kama watendakazi wa ufalme. Haleluya. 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 Sasa twende kwenye kitabu cha Mathayo, ile sura ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 na wa 13. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 na wa 13. Unasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Aha. Amesema tangu siku za Yohana Mbatizaji na kuendelea, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nini? Na hao wenye nguvu watauteka uwe wao. Mstari wa 13. Aha. Inatosha, inatosha. Ananiambia manabii, watu waliishi kwa sababu ya manabii. Kwa hiyo wanaishi kwa njia tu ya manabii. Manabii wakawa ndio viongozi kama wafalme wa kipindi hicho. Na ndio maana katika waamuzi waliokuwa wanaamua miaka ya nyuma, walikuwa waamuzi pia ni manabii ambao walisimama, cheo cha nabii kilisimama kama kiongozi wa nchi, kama vile Samueli kipindi chake hakukuwa na mfalme, alisimama kama mfalme, lakini kwa cheo cha nabii. Haleluya. Na alilinda ile nchi kwa maombi, na alikuwa anazunguka mipaka yote kila mwaka. Kama msomaji mzuri wa Biblia unaelewa, utakuwa umesoma kitabu cha Samueli wa kwanza. Alikuwa akiendelea kuomba, na watu walikuwa wale walioiteka miji walianza kuachia, sio kwa sababu walikuwa wanapigana vita, ila ni kwa sababu ya maombi. Walikuwa wanakimbia, wanatelekeza miji ya Israeli, afu wanakimbia wanaiacha, akipita kwa maombi. Ilikuwa ni nafsi yake. Lakini ukienda huku sasa, na ndio maana ukienda kwenye nabii wa kwanza na wa pili wa sasa ni manabii wawili tofauti. Sio kwamba wako, lakini nafasi zao ni tofauti. Kuna kitu kilitoka ndani yao na kuna kitu Kristo kaweka kingine ndani yao. Haleluya. Haleluya. Sasa ufalme wa Mungu ilipofika, Yohana anaanza tu, anamalizia Yohana, Nabii Yohana kwenye Agano Jipya anaitwa Nabii Yohana. Usimwite Yohana, anaitwa Nabii Yohana kwenye Agano Jipya. Mweza kuita Yohana Mbatizaji. Ni Nabii Yohana Mbatizaji aliyebeba roho ya kinabii ya Elia. Nieleze vizuri hapo. Kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 18 na kuendelea imeeleza pale ni Nabii Yohana. Sasa nasema tangu manabii mpaka Yohana, maanake anatujumulisha na Yohana alikuwa ni nani? Kutusaidia kwa muda. Leo ninaweza nikaenda haraka kidogo, lakini naweza nikaenda taratibu. Unatakiwa makini sana. Angalia kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili maana ni mzee? Ngoja nianze tena. Tuone Nimeanzia mbali sana. Nianze 13 ete. Nasema hivi, nianze 13 hapo. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkao Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, naye na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Mstari wa 17 sema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia. Umeiona hapo? Roho ya Elia na nguvu zake, ili kuwageuza mioyo ya baba elekee watoto na kuwaatilia waasi akili za wenye haki. Alikuwa ni nabii, na ndio maana nasema kutoka kule mpaka kufika hapa kwa Yohana Mbatizaji, tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu ni jambo jingine jipya. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kule nyuma ilikuwa inachaguliwa kwenye familia tu kuwa nabii na kadhalika na kadhalika, lakini saa hizi mpaka mtu aokoke, mpaka ajazwe Roho Mtakatifu. Kulikuwa na utofauti tu. Alikuwa anauliza umezaliwa kwa mama yupi, ukichaguliwa kuweka mafuta, hujaenda kubatizwa ukokoka. Hakukuwa na sheria kali sana. Ilikuwa sheria kali baada ya kupokea unabii. Sasa ndio sheria zilikuwa hapo. Sasa hebu tuende taratibu na wewe. Kumbuka, huwezi kutenganisha Mungu, Yesu na ufalme. Huwezi. Na ndio maana hapa anasema ufalme wa Mungu hao wenye nguvu watauteka. Swali langu nilianzia hapo. Je, ni watu gani wenye nguvu? Na ina aina gani za nguvu? Na Biblia inaniambia ili nipate nguvu ni lazima niwe kwenye maombi. Haleluya. Maombi yanasababisha niwe na nguvu. Na ndio maana hata walipokuwa dhaifu aliwasisitiza waombe. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari ule wa 13 napewa taarifa kwamba ananiambia tumuombe Baba tupate nguvu, atujaze Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ni swala la nguvu na swala la ufalme, Yesu anataka kuniambia hapa kwamba ufalme wa Mungu hauwezi kutenganishwa kwa maombi, au maombi ndio yanayosababisha ufalme wa Mungu ukae kwa mtu, kwa sababu anasema nguvu ndio wanaoteka. Maanake kama mtu hawezi kuomba hawezi kuwa na nguvu za Mungu, na kama akiwa na nguvu za Mungu maanake ndiye anaweza kuuteka ule ufalme. Maana ufalme unakaa ndani ya nguvu za Mungu, sio wanyonge ndio wanaweza kukaa na ule ufalme wa Mungu. Haleluya. Wapo wengi ambao wakina Stefano anaona kabisa Biblia inagusia namna ambavyo walipata hiyo neema ya kuchaguliwa, ile Matendo 6, namna ambavyo walikuwa na uwezo wa Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa nguvu za Mungu na walikuwa wanafanya maajabu. Biblia inasema Roho Mtakatifu aliwafanya wachaguliwe. Haleluya, haleluya. Ngoja niende na wewe taratibu. Hebu tuangalie hapa. Nachotaka uone Mungu anavyotenda kazi kwenye maombi. Haleluya. Najaribu kukupitisha hii njia ili uweze kuelewa, ili nisiingie moja kwa moja ukafika mahali usimuelewe Mungu. Kwa sababu unajua Mungu, mimi nimeingia kwenye maombi sikuoni. Sasa Mungu anakuuliza sasa, hujui kwenye maombi unapoingia kuomba manake unaita ufalme wa Mungu, au umeomba umesaini barua ya kuingia kwenye serikali ya Mungu kufanya na Mungu. Si nilikuwa naomba shida zangu? Ambia sawa, ulikuwa unaomba shida zako, lakini shida zako hakuna mahali ambapo panasema uombe shida zako, ila wanakuambia kwamba unatakiwa uombe kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yapo maombi kwa ajili ya kusudi la Mungu, hayapo kwa ajili tu ya shida yako. Nisomee haraka haraka ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, ni mstari muhimu sana. Sura ya 5 mstari wa 14 15. Ndio.
Sio tukiomba kwa sababu tuna shida. Tukiomba sawa sawa anavyotaka, manake maombi anatupangia yeye wala sio sisi. Ndio. Amina. Sasa kuna mistari ambayo nataka kwenye kipengele hiki ikusaidie kidogo kuelewa. Nimejaribu kuweka mistari ambayo inaweza ikakufungua kidogo, ikafungua kidogo. Kwenye kule amesema huu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, maana yake waombaji. Tuko pamoja? Maana mtu hawezi kuwa na nguvu bila kuwa kuomba. Na anasema hao wenye nguvu watakuwa nao. Hao wenye nguvu wanaupata, wanauteka. Okay, wanaweza huu ufalme wa Mungu kutenda kazi pamoja nao. Ile neno kuuteka maana yake ule ufalme wa Mungu kama utakaa ndani ya mtu, maana yake utatenda kazi pamoja na nani? Na mtu. Ni ufalme mpendwa. Ni nini? Ni ufalme. Angalia kule kwenye mstari, kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 33 na 34, anasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kwa kama nataka kuomba shida zangu, niache kwanza niingie kwa mfumo wa ufalme. Unaposema nataka kuingia kwenye maombi, Mungu alikuwa anasema kitu cha ajabu sana. Nataka kuingia kwenye maombi, maana yake umeomba nafasi ya kutenda kazi na Mungu kwenye ufalme. Yaani umeomba kazi kwenye ufalme. Kama ameniambia nisihofu juu ya shida zangu, ufalme wa Mungu kwanza ndipo nizidishe mengine. Kwa kama nitaomba mengine bila kutenda kazi ndani ya ufalme kuweka kwanza, maana yake siwezi kupewa haja zangu. Haleluya. Tuko pamoja eh? Na huko anasema kama nitazitenda nitakiwa ni kwanza ufalme wa Mungu. Okay. Kwa kama naingia kwenye maombi kwanza ni ufalme, alafu mengine nitazidishiwa, sio kwa sababu nimeyaomba, ila kwa sababu niko ndani ya ufalme ninatenda kazi pamoja na nini? Na ufalme wa Mungu. Ufalme kwa lugha nyepesi ya kwetu ni utawala. Inaitwa ufalme kwa sababu ni utawala ambao unadumu, au badiliki, au badiliki, au badiliki, au badiliki. Mfalme huyo hachaguliwi. Hachaguliwi. Si tunaelewa eh? Eti wapendwa, si tunaelewa eh? Mfalme tofauti na rais. Rais amewekwa na wananchi. Mfalme anaweza akajiweka mwenyewe kwa sababu ya mapambano. Ameshaua mfalme mwingine, ameshaangamiza utawala mwingine, akasimama yeye na sheria yake ndio hakimu, yeye ndio hakimu, ndio kila kitu. Tunaelewana wapendwa wangu? Lazima tuelewe. Mkisoma hata kwenye Daniel utaona alipo mfalme mmoja akamuua mwenzake, alipomuua mwenzake akasimama yeye kuwa mfalme. Ufalme unapatikana wenye nguvu na wapambanaji, wanaitwa wafalme. Na akiwa mfalme manake na kizazi chake kinakuwa kwenye ufalme. Taratibu zote anatunga yeye. Sasa tunapoingia nasema ufalme wa Mungu, maana yake ndani ya utawala wa Mungu, ndani ya utawala wa Mungu, ndani ya utawala wa Mungu duniani unategemea maombi ya kwako. Kwa Mungu anapotaka na kazi au kujenga, kufanya chochote duniani kwa ajili ya mbinguni, ni lazima muombaji asimame kwenye nafasi hii. Sio kwamba yeye ajione ni muombaji tu, aone ni mtu anayetenda kazi na Mungu kwa njia ya maombi kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nirudie namna hii, mtanielewa taratibu.
Kama nimesema nitafute ufalme wa Mungu kwanza, na utafutia wapi? Kama ni kwa njia ya maombi, napoingia kwenye maombi, maanake ndio ufalme unakuja, maanake uhusiano wa mfalme na maombi vinaenda pamoja. Maanake kama Yesu anakaa ndani yako, anakaa kama nani? Kama mjomba. Si tutasema ni mfalme mkuu. Haleluya. Haleluya. Ngoja. Yesu ni mfalme, si ndio? Tunasema anakaa ndani yako, anakaa wapi? Anaweza kaenda kukaa mahali popote tu. Maanake anakaa mahali ambapo pametengenezwa mfumo wa ufalme. Sababu maombi ni chombo cha kujenga ufalme. Kwa Mungu anaposhuka kwako atakaa kwenye nafasi ya maombi, kwa sababu yeye ni mfalme na maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme. Haleluya. Tuko pamoja? Maombi yapo kwa ajili ya kujenga ufalme. Yeye ni mfalme. Anapokuja kwako anatenda kazi ndani yako kama mfalme. Maana yake anaanza kusema na wewe kama mfalme, anasema na mtu ambaye yuko ndani ya ufalme. Haleluya. Anasema kama mtumishi wa ufalme. Hasemi kama anasema na raia, anasema kama na mfalme. Na ndio maana ni vigumu sana mfalme kwenda kumtembelea mtu. Hawezi kutoka kwenda kumtembelea jirani. Hawezi. Hawezi. Mfalme anamtembelea mtu ambaye anahusiana na utawala, au anamtembelea mfalme mwenzake. Ile Zaburi ya 82. Sio anzie mstari wa 6, uanzie wa pili pale. Umeipata? Wa pili tunaanzia wa pili. Niangalie vizuri. Nianze mstari wa kwanza. Asema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Katika, asema katikati ya miungu ana hukumu. Tuko pamoja? Sasa para anaeleza huyo Mungu anavyohukumu. Lakini ukiona huko, angalia mstari wa 6, anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Anaposimama anasimama kama sisi tunaita watoto wa Mungu, eh? Maana yake ni tu Mungu tudogo tudogo. Niko pamoja? Tunaelewana, eh? Si hata ukisoma kwenye Luka kule aliwaambia tena, hamjasoma maandiko kwamba yule aliyepokea neno aliyetumika aliitwa Mungu. Sasa mimi mnashangaje kumuita mwana wa Mungu ikiwa ninyi mliyejiwa neno mkasema mmeambiwa na ninyi miungu? Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Na ndio maana naposema baba yetu, baba yetu, baba yako ni nani? Ni Mungu. Ha, wewe ni nani? Mtoto wa ng'ombe ni sungura, ni ng'ombe. Na ndio maana nataka kutupa nafasi ya wana, tutakuwa watoto wa Mungu. Haleluya. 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 Nataka nikupachikie kitu kigumu kidogo. Uwe ni mtoto wa Mungu. Kwa katika mtaa wako unapokunaomba kuna mfalme yuko hapo anaendelea kuhakikisha ulinzi wa ufalme, kwa sababu wewe unalinda hali hapo kwa maombi. Useme sasa mimi kama ni mfalme mbona sina wafanyakazi? Unao malaika wapo. Kwani malaika hawapo? Sasa wanakujaje kulinda? Biblia inasema kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 7 inasemaje? Anasema malaika hufanya vituo kwa wale watu. Watu gani wanaomcha Mungu, eh? Anafanya matuo. Na wao wako kwa ajili kuwaokoa watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa inakuwaje sasa kama mimi ni mfalme inakuwaje bado? Na ndio maana na askari. Sasa Mungu anawezaje kukupa askari wakati wewe ni mtu wa kawaida? Kwa ajili ya nini? Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kumbe ni kweli. Mungu anatoka mbinguni anakuja kwa ajili yako kusema kama nani? Yaani kutoka kwa mfano rais akitoka kule Ikulu Dodoma mpaka kufika nyumbani kwangu hapa, kama ananijia mimi hapa, anatumia gharama gani? Maana ametuma askari wake kupeleleza mji mzima, Mbeya nzima, zaidi ya mwezi mmoja anaichunguza Mbeya, anachunguza ninapoishi, anatuma, anakuja na msafara na askari wa mkoa, wa wilaya, mawaziri wa kila namna, amekuja kwangu. Hawezi kwenda bila hao. Ndio maana msafara wake unagharimu watu 60. Oh, ni msafara mdogo. Hai, anakuja kwako ili iweje? Ili iweje? Haleluya. Hebu tanua picha pana ya maombi yako. Haleluya. Tanua picha pana kwenye maombi yako. Nataka Mungu nikusikie. Nataka Mungu nijie. Okay, huyo Mungu anashukaje? Anashukaje? Nasoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza inaniambia alipokuwa akishuka alishuka na makerubi. Haleluya. Ile sura ya kwanza kusoma yote kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, naeleza hata sura ya 10. Anakuja na jeshi la kutosha, sio dogo, ambalo ikishuka ni tafulani. Iweje? Akuja kwako. Nataka uanze kutengeneza kitu kingine. Haleluya. Inawezekana hujawahi tengeneza picha hii. Nataka utengeneze. Nataka utengeneze. Kabla sijachomeka hicho naweza sema kitu kigumu kidogo. Tengeneza hiyo picha. Hivi anashuka kwangu. Nifungulie kitabu cha Ebrania sura ya kwanza ule mstari wa 11 na wa 12. Nasema. Tuko darasani, lakini unaandika vitabu karibu Biblia nzima. Sura ya kwanza mstari ule wa 11 na wa 12. Mstari wa 11 na 12. Wa 12 unasemaje? Ebrania hii. Ngoja kwanza. Pendo wangu. Ngoja tuangalie vizuri hapo. Okay, sawa. Mstari wa 14. Mstari wa 14. Ukianzia kule juu, lakini mimi lengo langu kuanzia mstari wa 12 na wa 14, lakini nataka ule wa 14. Anasema hivi, je, kuna mshangao pale? Hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Kule anaeleza malaika. Malaika wapo kwa ajili yako wewe unayeurithi wokovu. Somo la wokovu lilipita, nafikiri unakumbuka eh? Labda kama nimebaki kwenye daftari tu. Malaika na roho, anaposema roho kuna viumbe vya ajabu vingi vinavyomtumikia mtu huyu aliyeokoka. Ili iweje? Kwa faida ipi? Yaani malaika wanatoka mbinguni wanakuja kwako, wanakuja kwa Pendo. Anatembea wanaye tu, wanakwenda. Amesimama wako naye tu. Ili iweje? Ili iweje? Haleluya. Mungu, malaika zako, malaika zako. Wewe ni nani? Kwa nini malaika wa Mungu waje kwako? Haleluya. Hata shetani watu wake ametuma jeshi lake kwa sababu ni watumishi wake. Nilikwambia ile neno katikati, manake anawaweka katikati ya mfumo wa utawala. Hawezi kuwaongoza kama hawako katikati ya mfumo. Hata Mungu naye malaika wanilinde, wakalinde pale, wakusikilize wewe kama nani. Umaifikiria hilo? Mungu, kuna hatari, malaika zako, malaika zako. Wewe ni nani? Malaika kwa ajili ya nini waje kwako? Kwa nini wasije mapepo waje hao? Haleluya. Kila mtu anatakiwa apambane na hali yake. Kwa nini wewe usijilinde mwenyewe unaanza kutafuta malaika wa mbinguni? Kwa nini usiende? Wapo askari pale, ukilipia wanakulinda. Wapo. Kwa nini usitoe hela wa kulinda askari? Hata mabaunsa wengine wapo wako majimu mle wanafanya kazi, wanasubiria watu wa kuwalipa walinde.
Ona hata kina Diamond wana walinzi wao wale wa bounce. Wako wengi tu wana walinzi. Ni swala la kuchagua kwako tu. Sasa kwa nini malaika washuke toka mbinguni waje kwako? Kwa nini? Lazima ufikirie. Maana napogusia swala la maombi na swala la utendakazi wa Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu chini na Mungu kukaa ndani kwenye maombi, kwenye nafasi ya ufalme, lazima uweze kujua. Maana maombi hayapo kwa ajili yako, yapo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine hatujui, tukiingia kwenye maombi tena, unisikilize vizuri sana, unaanza kusema unajua mimi nataka, ukiomba unataka Mungu akujibu kwa sababu nimetaka. No, Mungu hajaweka kwa ajili yako, ameweka kwa ajili ya ufalme. Na ndio maana Mungu anapoingia kwenye maombi anaingia kama mtendakazi wa ufalme wa Mungu duniani. Sasa utanielewa, utaanza kunielewa taratibu. Twende taratibu mpendo wangu. Unapoingia kuomba, na wakati Mungu anapokupa kazi ya kuomba, unajua Mungu hajaniambia niombe matatizo yangu, si shida zangu hazioni. Kwa wapendo wangu wale, sikia, yaani nimeona naombea fulani, nimeona naomba natakiwa kufanya kile, nimeona natakiwa niombee barabara. Huyu Mungu hivi haoni kwamba nyumbani kwangu pia kuna matatizo nayo natakiwa kuiombea nyumba yake? Na wanaacha waombi. Sio kwa sababu hawajapewa nafasi ya kuomba, ila ni kwa sababu wametanguliza malengo yao. Wanafikiri maombi yako kwa ajili yao, yako kwa ajili ya kujinufaisha wao, kumbe yako kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Wale ambao wanalalamika kwenye maombi, tupo. Nalalamika kwenye maombi, najua nimeomba sana Mungu hujanijibu, kwa sababu Mungu hajibu kwa ajili yako. Ni swala la ufalme. Amesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa jiulize, hivi ni watu wangapi ambao wanaingia kuomba ili ufalme wa Mungu uwe mahali? Ni watu wangapi? Ni watu wangapi wanajitoa kwamba okay, Mungu naingia kwenye maombi nisaidie, na unakuta kweli neema ya Mungu, unakuta kabisa yupo Mungu mzima mzima anakuendesha si kawaida. Nenda kaangalie mambo unayoombea, unaombea mambo ambayo kwa kweli Mungu kutoka huko mbinguni apoteze kwa ajili ya haya. Nasema thamani ya maombi kama ni swala la ufalme, maanake thamani ya maombi ni chombo cha kifalme kinatumika kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo mtu asitafute maslahi yake binafsi. Hakuna wa kusema hapana, siwezi kumwombea fulani au nataka kumwombea fulani. Unajua yule ananikasirisha sasa, siwezi kumwombea. Hayako kwa ajili yako ya maombi, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Si kwa ajili yako, si kwa ajili yako. Ndio maana unapotaka kuomba lazima ufikirie habari ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Naona kama ndio namchanganya kabisa. Sikuchanganyi na kuchanganua. Siombi sasa. Hujui kwa nini maombi hapo. Unajua mimi nitamwombea fulani peke yake. Hujui maombi yapo kwa ajili ya nini. Sikiliza. Usiingize matakwa yako ndani ya maombi. Jifunze hilo. Usiingize matakwa yako, matamanio yako ndani ya maombi. Ila ingiza matamanio ya Mungu ndani ya maombi. Ingiza matamanio ya Mungu ndani ya maombi. Usiingize matakwa yako kwenye maombi. Wengi tunatafuta matakwa kwenye maombi. Nimeomba sana, mbona sijajibiwa sana? Unajua nimeomba siku tatu, unajua sijajibiwa. Nani aliyekuambia hujajibiwa? Ni nani? Ni Unajua nimeomba sana. Ni nani aliyekuambia umeomba sana? Kipimo cha maombi, kiwango cha maombi unacho wewe? Guarantee ya maombi unayo wewe? Sasa unawezaje kusema nimeomba sana au kidogo? Na ndio maana mara nyingi sana tunaenda na tukijipima hivi kwenye maombi, nikiomba hapa nimeomba sana, Mungu anasema 0.0 tena yenye masikio. Ukirudi anasema hujaomba bado, hujaomba bado. Ukikaa wakati mwingine na Mungu unashangaa kweli. Unakuta mtu amejitutumua, ameomba mpaka hatua yake ya mwisho kabisa. Yeye anaona ameomba kuliko watu wote duniani. Alafu unavyokaa na Mungu anasema Mungu umetoa kwenye, anasema hajaomba huyu. Lakini yeye ukimuuliza kwamba hujaomba hawezi kukuelewa, hata kupiga hata kukupiga. Mtu amekaa sehemu mlimani siku 7, alafu nashangaa Mungu anakuambia huyo bado amefunga, amemaliza, ambia hii huyu amepata muda wake. Shida sio kupoteza muda wake. Kipi kilicho nyuma ya maombi? Alienda kuomba kwa ajili ya nini? Amesimamaje kwenye hayo maombi? Na ndio maana nilikwambia maombi ni roho iliyo hai. Unakumbuka eh? Ni roho iliyo hai. Na ndio maana unapoingia kwenye maombi usitafute matakwa yako, nenda nayo. Unajua kuna watu wanajifanyaga, wanaogopa kujifanya wamechanganyikiwa. Wanapoingia kwenye maombi asije akaomba kaonekana yeye kama hazimo. Sasa kama nataka kuingia kwenye mambo ya roho ni lazima za mwilini zisiwemo. Eti mpendo wangu. Unaingiza kwenye mambo ustaarabu. Maombi yapi? Maombi gani? Maombi yapi? Unataka kutafuta muonekano mzuri wa sauti nzuri, muonekano wa kutengeneza sura yako vizuri kwenye maombi. Ni maombi haya. Na ndio maana ukitaka kuingia kwenye maombi lazima zisiwemo ndani kichwani mwako. Ukiona unaweza ukajua mtu amekugusa wapi, ujue bado uko kwenye maombi. Najua mimi nimeomba, nimejitahidi, nimenena kwa lugha. Kuna kuzungumza kwa lugha na kunena kwa lugha. Watu wachache huwa wananena kwa lugha, ila watu wengi huwa wanazungumza kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu unaweza kunisomea haraka haraka kile kitabu cha Luka 16 mstari wa 16 ili tupate nafasi kidogo ya kuomba. Luka 16 mstari wa 16. Inatosha. Habari ya ufalme wa Mungu baada ya Yohana sio swala la mtu unachagua, unajichagua mwenyewe. Alafu anasema unajiingiza kwa nguvu. Unajua mimi siwezi kuomba, sio niombeje? Hujaingia kwenye maombi kwa nguvu. Ukiingia kwa nguvu yanakuja. Haleluya. Yanakuja. Kujiingiza, manake hakuna kitu cha Mungu unaweza ukaingia pasipo kutumia njia ya maombi. Haleluya. Anataka kuniambia swala la maombi ni forcing, ni la kulazimisha. Usitafute ustaarabu kwenye maombi. Unajua sijui upako utaukoleza baada ya wewe kuingia. Upako hauji kwa sababu umekaa unausubiria kama unasubiria embe lidondoke juu au parachichi likiiva lidondoke chini. Sikiliza, linahitaji mtu ambaye ajiingize kwa nguvu, awe tayari hata kuaibika. Haleluya. Haleluya. Ukiona kama unaogopa kudondoka nini, umevaa sketi yako vaa na suruali ndani. Watu wa Dar es Salaam ndio wanafanya ili sio anavaa suruali ndani, anavaa sketi. Kwa anaenda namna hiyo. Haleluya. Au ni dhambi wapendwa wangu? Ni dhambi. Nisikilize.
Najaribu kukutengenezea kitu kitachokusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kama Mungu anahitaji kutenda kazi pamoja na wewe, uwe na uhakika kabisa njia ya ufalme wa Mungu haihitaji, sio lele mama. Na ndio maana nasema unapatikana kwa nguvu, maanake kuna forcing, kuna kulazimisha. Na ndio maana mtu yeyote asipokuwa kwenye maombi, huyo na Yesu wameachana. Haleluya. Simama. Simama mpendwa wangu, eh? Simama. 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 Kama Mungu atanipa nafasi nitaendelea kutembelea kugusia baadhi ya vitu vingine. Tutagusia vitu vingine huko kwenye ufalme wa Mungu, maana kule ndani kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Ufalme umekaaje, una nini umebeba ndani yako, unatembea kama mtoto wa kifalme yukoje? Maana kule chini anasema watakufa kama wakuu, lakini hawatakufa kama wanyonge. Ni watu walio wakuu kwenye ile Zaburi ya 82 ule mstari ule wa pale chini wa 7 inaeleza namna hiyo. Na mimi natamani kule ndani. Sasa leo natamani huko ndani uombe neema ya Mungu ya maombi na msukumo wa ufalme wa Mungu ndani ya maombi, msukumo wa Mungu ndani ya maombi na neema. Sio watu wengi wanayo hii. Anaingia kulia kwa sababu ya ufalme wa Mungu, alii kwa sababu ya matatizo yake. Sio wengi wanayo hii. Anataka mtu apone, sio kwa sababu ni ndugu yake, ila ni kwa sababu huyo mtu anafaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana unakuta mara nyingi tunaombea ndugu zetu na wale tunaowapenda, lakini sio wale ambao wako nje na ndugu zetu. Hatuna mzigo. Kwa nini hatujui? Kwa sababu ufalme wa Mungu, hatuombi kwa sababu ya ufalme wa Mungu, tunaomba kwa sababu ni ndugu zetu. Na ndio maana Mungu hatusikii. Na ndio maana unakuta tunatumia muda mwingi sana majibu yanakuwa hafifu. Tukiombea wageni watu wengine, Mungu anajibu. Swala la falme na matakwa yako ni mambo mawili tofauti. Yes, Lord. Twende moja kwa moja, omba moja kwa moja. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji neema yako ya maombi. Neema ya maombi. Neema ya maombi. Neema ya maombi. Kantarehush rikukuriama. Na neema ya ufalme wako kwenye maombi. Na neema yako Mungu ya ufalme kwenye maombi. Omba ndani yako. Kantare. Baba yetu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa sababu iko neema ya ajabu ndani yako. Umeifunua kwetu kwa njia ya ufalme, Bwana. Umetupa nafasi ya Mungu kusemezana namna unavyotenda kazi katika vyanzo vya maombi na namna unavyoshirikiana na sisi kwenye maombi au na kutenda kazi ndani ya maombi. Kama mfalme unakaa kwenye nafasi ya maombi ya ufalme, ukai kwenye nafasi tu ya maombi. Bwana Yesu, asante kwa nafasi kujifunua, kutufunulia e Bwana, na kuhakikisha tunasimama sawa sawa na vile unavyotaka, ili uweze kutukuka kwenye maombi yetu, ili Bwana tusikuulize Mungu mbona huonekani kwenye maombi. Tumeomba mbona hatukuoni Bwana, tukuita mbona huonekani Bwana. Kumbe ndani yetu kuna mambo tunahitaji kutengeneza. Tunahitaji neema yako Bwana ya maombi ndani yetu, neema ya ufalme wako ndani yetu, ili Mungu tunaposimama tusimame kwa ajili ya ufalme, tusiombe kwa ajili ya matakwa yetu. Rabosi ya mandaroshi kantaribusi ya mana. Yes, yes. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, maana anasikia ni Mungu. Maana nasikia ni Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie, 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 ili nianze kujenga ufalme wako kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Nione Bwana, wewe ni Mungu wangu ndani yangu, ndani ya kiti cha maombi. Ninapokuwa kwenye maombi, Mungu uko tayari kutembea pamoja na mimi, uko tayari kutenda kazi pamoja na mimi, maana niko kwenye nafasi ya kifalme. Nipe nafasi Mungu liaye. Fungua ndani yangu, fungua moyo wangu, fungua mioyo yetu. Kandaremanda rama leo nakose, pita kwa mmoja mmoja, msaidie kutoka kwenye ngazi aliyo nayo, msaidie kutoka kwenye kiwango alicho nacho cha maombi, mpe ufahamu ndani, akujue Mungu kwa mfumo wa maombi na utenda kazi wako, kwa mfumo wa Mungu kujitukuza ndani yake, sio tu kujitukuza, lakini jitukuze kama mfalme. Kantariko kuriama. Kantariko kuriabush.
Kantariko koriamana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Na neema na uwezo wa Bwana na nguvu ya maombi ndani yako, na nguvu ya maombi ingie ndani yako. Neema, neema, neema na nguvu ya maombi, na nguvu ya maombi, na nguvu ya maombi ndani yako, na nguvu ya maombi ndani yako. Neema ya Bwana, neema ya kifalume, neema ya kifalume. Kumbe ninaposimama kwenye maombi, nasimama kwenye nafasi ya kifalume. Kataraka kariamanda. Ndio maana malaika wananitii, ndio maana vitu vingine vinanitii, maana niko ndani ya nafasi ya kifalme. E Mungu, achilia nguvu ndani yetu, achilia nguvu ndani yao, achilia nguvu ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio. Kantaribush riko kuriamanda kantariko kuriabush kantarina mandarawasi. Neema ya Bwana ya maombi juu yako, neema ya maombi, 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 ya maombi. Yes, yes, ya maombi, ya maombi, neema ya maombi ndani yako. Kantaribush kantariko kuriamanda ribush yamanderibush kantaraka kariamanda kantarimanderebush. Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu ikutakase, iondoe hivyo vikwazo, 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 iondoe hivyo vikwazo vya maombi ndani yako, vya ufahamu wa maombi, vya ufahamu wa maombi, vikwazo, vizuizi vya ufahamu wa maombi, vya ufahamu wa maombi, vya ufahamu wa maombi, vya ufahamu wa maombi, vya ufahamu wa ndio kantariush uru.